Rugemeleza Nshala na mwenzangu ni wakili Peter Kibatala. Ni mawakili ambao tulikuwa tunamtetea wakili Fatma Karume katika kesi ya rufaa namba 2 ya mwaka 2020. Hivi leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021, jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu limetengua uamuzi wa kamati ya maadili ya mawakili ambao ulikuwa umemfuta wakili Fatma Karume kuwa wakili katika register ya mawakili hapa nchini, na kuamuru kwamba uamuzi ule wa kumsimamisha ambao ulikuwa umetolewa na jaji kiongozi katika kesi ya Ado Shaibu, kwamba ule uamuzi ambao ulikuwa umepelekwa pamoja na malalamiko ambayo yalikuwa yametolewa na mwanasheria mkuu, basi yapelekwe katika kamati ya mawakili ili waweze kutoa uamuzi wao kutokana tu na yale ambayo yalikuwa yamewasilishwa mbele ya jaji kiongozi. Na kwa maana hiyo sasa Fatma Karume atakuwa na nafasi ya kuweza kujitetea katika kamati ya mawakili. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba tumeweza kufanikiwa katika hatua hii ya kwanza kwamba wakili mwenzetu Fatma Karume amerudishiwa uwakili wake, na kwa maana hiyo sasa ana haki ya kwenda kupeleka kujitetea mbele ya kamati ya mawakili ambayo na yenyewe katika siku ambayo itapangwa. Kichwa mahakama vile vile imeagiza kwamba msajili wa mahakama kuu yeye basi ndio apeleke yale ule mwenendo wa kesi na malalamiko ambayo yalikuwa yamewasilishwa na mwanasheria mkuu katika mbele ya jaji kiongozi katika kesi ya Ado Shaibu, ndio apeleke yale yale mbele ya kamati ya mawakili. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichopo, na tunatumai kwamba sasa wakili Fatma Karume kwa sababu alikuwa anatakiwa kujitetea kule, basi ataweza kupata nafasi ya kuweza kupeleka utetezi wake, na mwisho wa siku kamati ya mawakili kuweza kutolea uamuzi hayo malalamiko ambayo yalikuwa yametolewa.
Kwa uamuzi huo ina maana sasa anaweza akaendelea na majukumu yake kama kawaida kama wakili?
Hapana, hawezi kuendelea na majukumu yake kama wakili kwa sababu ile amri ya kumsimamisha bado ipo. Like, kwa maana hiyo, lakini sasa ile ambayo imefutwa, ambayo imeondolewa ni ile ya kumfuta uwakili. Yes.
Shukrani.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.